Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu mpendwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo hii nitakuja kukuonesha dalili za kurudi kwa Masia. Haleluya! Dalili za kuja kwa Masia nitakuonesha tu dalili tu kidogo kidogo. Tuko hapa ni kujifunza, kwa sababu tuwe tayari juu ya kuja kwa Masia, tuwe tayari juu ya unyakuo wa Yesu Kristo. Sasa nitakuja kukuonesha dalili ambayo Mungu amenionyesha leo, nikuje kukuonesha dalili za kuja kwa Masia, ndugu yangu mpendwa, ili uwe tayari kujitayarisha kuja kwa Masia, ili ukuwe tayari wakati parapanda ya Yesu italia, nawe ukuwe tayari ndugu yangu, usibakie mu distraction ya ulimwengu, lakini you have to be away mambo ambayo yenye tuko hemo na dunia yenye tuko hemo leo ni mambo gani naendelea, ndugu yangu mpendwa. Kitu cha kwanza nitakuja kukuonesha katika maandiko. Kila kitu mpendwa, ndugu yangu, kiko ndani ya maandiko. Mambo yote ambayo ilisemekana, ndugu yangu, dunia yote mimi nasemaka iko ndani ya maandiko, ndugu yangu, hakuna kitu kipya. Mambo hii ilisemekanaka before 2000 years ago. 2000 years ago Jesus was here, na before even Jesus was here, hii mambo ilisemekana. Biblia siyo uongo, Biblia ni masemi ya Mungu. Twende katika maandiko ya Mathayo 24 sura ya 7. Mathayo inasema nini? Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko nchi mahali mahali. Vita. Saini ya kwanza ya kuonesha kuja kwa Masia, saini ya kwanza, dalili ya kwanza ya kuonesha kuja kwa Masia, vita. Ndugu yangu mpendwa, angalia vita, vita zimejaa, muko mnasikia matetemeko ya vita, matetezi ya vita mahali pote, haiko vitu vya kufichwa. Vita zimekuwa ulimwengu mzima na zingine ziko zinakuya. Ndugu yangu mpendwa, kama ungali unangoya madalili, dalili hiyo ya kwanza ya kukonesha kuja kwa Masia, vita. Vita hiyo hiyo vita uko nasikia, vita ya Israeli, vita ya Irani, mavita za Gaza, mavita hizo sijui za Dubai, vita ambao ziko zinakuya na zingine ziko zinakuya, vita za Warusia, mavita zitakuwa na zitakuya Europe na zitatembea ulimwengu mzima, dunia mzima, vita ambao ziko Mkongo, Afrika, vita zenye ziko Masudan. Angalia ndugu yangu mpendwa, hizo zote ni dalili za kuja kwa Masia, ni unabii, unabii umetimilika. Masia alisema mutaona mavita, wakati mkiona mavita hayo na manjaa, njaa zitakuwa ndugu, wakati kutakuwa vita, wakati vita itakuwa, njaa itakuwa, ndugu yangu mpendwa, watu hawatalima, ekonomi itashuka, ndugu yangu mpendwa. Sasa hiyo sinye ya kwanza kukwambia kuwa hii kabisa ni saini ya kuonesha ni dalili za kuja kwa Masia, vita. Na ingine kitu nataka kukuonesha cha kuonesha dalili za kuja kwa Masia, maarifa ya kuongezeka duniani. Maarifa itaongezeka, maarifa ya wanadamu itaongezeka duniani. Danieli 12 mstari wa 4 nasema nini? Lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya, uko tayari ukuwe tayari kutia muhuri kitabu hiki, hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huku na huku, na maarifa yataongezeka. Hii ni unabii ambayo Danieli aliona. Danieli aliona mambo ambayo itakuya, aliona ficha, akaona mambo ambayo itakuwa. Unabii, kitabu cha unabii cha Danieli na kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambayo kinaona mambo ambayo yako na mambo ambayo iko nakuja na mambo ambayo iko nakuja baadaye. Akaona mambo ambayo inakuja baadaye, na Danieli aliona hii mambo yote. Mungu akamwambia Danieli, duniani miaka iko nakuya, maarifa itaongezeka duniani. Ndugu yangu, Teknoloji, angalia gisi teknoloji gisi inaendelea, communication. Danieli aliona vitu vyote, aliona gisi wanadamu, aliona gisi maarifa inaongezeka, akaona gisi dunia inaongezeka, akaona gisi nani maendeleo ya dunia inaongezeka. Daniel akaona macommunication, akaona gisi teknoloji itatumika, akaona gisi watatengeneza ima nuclear bomb. Ndugu yangu, angalia mabombe ambayo biko wanapiga mwa hizo vita, bombe za ajabu. Ile yote ni nini? Maarifa ya wanadamu itaongezeka, ambayo shetani anapatia wanadamu, anapatia watu, wanadamu watengeneze manyuklia bomb kwa sababu ya kumaliza watu duniani, kwa sababu ya kupunguza watu duniani. Danieli akaiona, Danieli akaona vitu vyote, gisi mabarabara zitakuwa, gisi mavyo zitaruka. Danieli akaona magari ya ajabu ya ajabu zitakuya. Danieli akaona teknoloji inaendelea sana. Danieli akaona kila kitu, lakini Danieli akamuuliza Mungu, sasa hii mambo yote naona. Mungu akamwambia, hapana Danieli, wewe kamata hiyo mambo yenye unaona, yatie katika muhuri, yaandike tu. Lakini wewe Danieli, wakati hiyo mambo itakuwa, wewe hautakuwa Danieli, utakuwa ushajiendea. Kamata hiyo mambo yote uko naona, yapige tu muhuri ambayo itafikia mimi na wewe, juu mimi na wewe tuyasome leo, tuelewe na kutambua kama ndani ya maandiko Daniel aliona ufunuo, Daniel akaona unabii, unabii wa Daniel ukatimilika, na leo unabii unatimilika. Angalia maarifa ya wanadamu gisi inaongezeka, ndugu yangu mpendwa. Hizo zote ni kuonesha dalili za kuja kwa Masiya. Angalia leo hizo maChatGPT, Daniel aziona hizo masiri, sijui nini marobot. Daniel aliona hivyo vitu ndugu. Mungu alimuonesha Daniel, akamwambia maarifa ya wanadamu itaongezeka. Angalia gisi dunia gisi inaendelea. Angalia leo hii watu hawatumikishi tena akili ya mwanadamu. Akili ya mwanadamu balishabadilisha hivi tena, watu wanakuwa wanatumikisha nini? MaChatGPT. Angalia gisi ChatGPT, angalia tunauliza kitu kimoya. Zamani hiyo mambo haikukua, unauliza tu kitu kimoya inakuletea answer. Iko inasoma hata brain yako, iko na brain ya kushinda wewe mwanadamu. Wewe mwanadamu, siri hiyo masiri, mtu uko naongea, unaongea ujuko unaongea na nini? Huyo ChatGPT ni teknolojia ambayo wanadamu ni maendeleo tena mingi sana, na maroboti suni mtaona maroboti zinaenda kufanya makazi. Ndugu yangu, hivyo vyote vilisemekana katika maandiko. Danieli aliviona. Danieli, Yesu alimuonesha. Mungu akamwambia Danieli, hiyo mambo wewe sasa itakuwa, hautakuwaka Danieli, utakuwa ushajiendea yako. Ndugu yangu mpendwa, maarifa ya wanadamu itaongezeka, maendeleo ya wanadamu itaongezeka. Angalia hiyo manyuki ya bomu ambayo iko wanaua wanadamu, ambayo iko napiga wanadamu. Zamani alikukuwaka ndugu yangu, zamani kulikuwa mipanga, zamani kulikuwa tumabunduki twa ovyo ovyo twa kawaida, lakini leo angalia manyuklia bomb ziko zinaua watu. Hivyo vitu vyote ni maarifa zitaongezeka, na mwenyewe anawapatia hivyo vitu vyote. Ukiangalia hivyo vitu vyote ya maarifa ya wanadamu vinatoka kwa shetani. Maendeleo shetani anawapatia wanadamu, wanasema ni maendeleo, sio maendeleo. Lakini to be honest, ukiangalia hivyo vitu ni vya kuharibisha watu, maspiriti za watu. Angalia, mtu unaweza kubakia kwa unaongea kila siku, unaongea kila siku, unaongea na siri, uonge na hizo vitu vya kompyuta, au hata wakati unakuta mtu aombaki tena. Telefone, teknoloji tuko tunaona, si ni kweli teknoloji hii, hii teknoloji tuko nayo sio mubaya. Hata mimi hapa si niko natumikisha teknoloji, ni ya mzuri ndugu yangu, lakini teknolojia mingi ilikuja kwa sababu ya nini? Kwa sababu ndugu yangu mpendwa, ya kunani kuwatosha watoto ya Mungu katika upendo wa Mungu, watu wasiwe na wakati wa kutafuta uso wa Mungu, bakuwe busy. Telefone, angalia telefone gisi watu wanashindaka mutelefone kuanzia asubuhi mpaka usiku, ndugu yangu mpendwa, lakini kukamata kusoma neno la Mungu hawezi.
Hawezi. Ni vizuri kabisa. Zamani tulikuwa tunaandika barua, lakini leo hii hakuna, ni telefone direct. Ni maendeleo, ni kweli, ni mzuri, lakini hivyo vyote Daniel aliona, Mungu akamwambia ni maarifa itaongezeka duniani. Angalia, na bado hamjaona, mtaanza kuona hata maroboti. Roboti zinakuwa zina clean manyumba zenu, roboti zinakuwa zinapiga. Soon is coming is no fun, ndugu yangu mpendwa. Watu watakuwa tena hawana tena wakati. Angalia leo, si mko mnaona kuna watu ambayo unakuta na katala ana friend, ana rafiki, rafiki yake ni telefoni. Hata kwa watoto wetu siko tunaona batoto wetu ni kumatelefone kuanzia asubuhi, kumatelefone. Mtoto ana wakati wa kuongea na mama yake na mzazi wake ni 24 hours ku telefone. Hivyo vyote ni dalili za kuja kwa Masia. Hivyo vyote ni vitu ambavyo Daniel alionaka gisi ambayo watoto wetu watakuwa wanashinda kumachumba. Watoto wetu, hata bwana yako mwenyewe uko naye mnyumba, bwana mwenyewe mnaweza kuikala mko bibi na bwana, hamuongeaki, hamwezi kupanga maprojet. Bwana iko kutelefone, bibi iko kutelefone, hamuna hata wakati, hakuna communication, hakuna uhusiano tena. Ndugu yangu mpendwa, hiyo mambo yote ni vitu ambaye vya kuonesha dalili za kuja kwa Masia, ndiyo ni maendeleo, lakini vya mingi mingi vinakia kudestroy. Angalia gisi matelefone, batoto wanashinda kwa matelefone. Angalia hiyo ma PlayStation, mageme, ndugu yangu mpendwa, makatuni, havikukuwaka hivyo vyote zamani ndugu. Hivyo vyote ni sababu shetani anavileta kudestroy watoto wetu. Ndugu yangu, angalia watoto yako, mambo ambayo wanawacha leo, watoto biko wanakufa. Batoto biko wanakufa leo, bako naongea na watu wenye wajui. Ukimuuliza mtoto unaongea na nani, sijui. Labda na wakati mwingine biko naongea na majini, mashetani. Ndugu yangu, ukiambia watu hivyo waseme ni bushenzi, ni teknolojia, ni maendio, ni maendeleo, lakini biko bina destroy watoto, bina destroy haficha. Ndugu yangu mpendwa, na ndio maana Mungu yuko nakatala batu kuwakia kuma telefone 24 hours. Use your phone sawa to call, lakini hapana 24 hours unashinda kutelefone, unashindwa kusoma neno la Mungu, unashindwa kufunga, unashindwa hata kukamata verse moja. Lakini angalia mafilme zote, unajua vitu vyote ya ulimwengu. Yo Mungu wangu atusaidie. Ndugu yangu, ni mambo hata ambayo niko nakuonesha. Batu biko naongea na siri, uko naongea Yesu na kompyuta. Vyote ni maendeleo ndugu, sio vibaya, ni vizuri. Maroboti nini sijui, hivyo vyote ni maendeleo ndugu yangu mpendwa. Ndugu yangu mpendwa, hivi vyote nakuya tu nikuonesha kuja kwa Masia ni dalili ya kuja kwa Masia, ni mambo lisemekana katika Biblia. Angalia vingine vitu vya kufanya mtu mwanamke kugeuza mwanaume. Ndugu yangu, angalia gisi ndugu, dunia ishakuwa machafuko, dunia inakuwa buchafu, buchafu, inanuka na inamunukia Mungu. Angalia gisi mwanamke anageuka, wanaenda kumgeuza, banageuza mwanamke kumgeuza akuwe mwanaume na mwanaume kumgeuza kuwa mwanamke. Ndugu yangu mpendwa, na wanamfanyia operation. Hiyo yote ni maarifa Daniel aliona katika Ufunuo 10 na katika Daniel, kitabu cha Daniel 12 mstari wa 4. Aliona gisi wanadamu banafanya maoperation, banakamata ile maumbile yenye Mungu aliwaumba nayo kugeuza ile maumbile. Ndugu yangu, hivyo vyote ni maendeleo, ni vitu ambavyo Daniel aliona mu maandiko. Warumi 1 mstari wa 26 mpaka 27 inasema nini? Hiyo yote ndugu yangu ni maumbile, kamata bana change ile maumbile. Ngwani kusomee maumbile ambayo Mungu aliwapatia wanaume, wanawakiana tamaa kwa tamaa. Yo Yesu Kristo Bwana majeshi, Mungu tusaidie ndugu. Hiyo yote niko na kuonesha ni madalili za kuja kwa Masia, ni madalili za kuja kwa Masia. Wakati wa mwisho umefika. Biblia inasema, seme Warumi 1 mstari wa 26 mpaka 27 inasema hivyo Mungu aliwacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Ona vitu wenye watu biko wanafanya ulimwengu, bibi na bwana biko wanafanya mumachumba, vitu vya kuwakiana. Biblia inasema nini? Maandiko yanasema wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Hivyo vyote kufanyana nyuma, kufanya seksi nyuma.
Hivyo vyote ndugu yangu mpendwa ni vitu ambaye vinamchukiza Mungu, bali visema mumandiko bibi na bwana. Kama wewe ndugu yangu mpendwa unafanyaka kitu kama hicho, wewe na bwana yako, ndugu yangu mpendwa, jehenamu inakungoya. Biblia inasema Mungu aliumba mufanye kwa ile mgambo yenyewe alibambia mufanye. Unasikia? Wanawake wakabadili, mukabadilisha asili, mukafanya matumizi yasiyo ya asili. Ndugu yangu, Mungu akusaidie ndugu yangu. Kama wewe na bwanako mnafanyaga mambo kama hayo, kimbia haraka sana, mwende muombe Mungu msamaha, abasamee. Ni machukizo mbele za Mungu. Biblia inasema aseme msichafule kitanda. Kama mnafanya mambo kama hiyo ni fornication, fornication. Hata kama mko bibi na bwana, Mkristo haufai kufanya mambo kama hayo. Mungu atusaidie. Na anasema wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasio, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao walio haki. Biblia inatuambia seme wanaume walibadilisha asili yao, wakawakiana tamaa wao kwa wao. Nini? Wagay. Gayism. Kukamata bakageuza sex. Mwanaume walimuumba, Mungu aliumba mwanaume akuwe mwanaume, akina kaenda kafanya operation. Leo hii pako badokteri wanafanya operation special, banakamata mwanamke banamgeuza mwanaume, na mwanaume wanamgeuza mwanamke, na wanamtia viungo. Hivyo vyote ni dalili za kuja kwa Masia. Hivyo vyote ni dalili za mwisho wa dunia. Yesu anakuya. Hayo yote kwa naona, banakamata sauti ya mwanamke, banakamata sauti ya mwana igeuza, banampa sauti ya mwanaume. Mambo yote ndugu yangu ni mambo Danieli aliona, balimuonesha. Danieli aliona ni machukizo mbele za Mungu. Hayo yote ni maarifa ya wanadamu, na mwenyewe alimpatia maarifa ile ya kubadilisha viungo vya wanadamu. Ni shetani anapatia maarifa wa daktari, baende bakamate babadilishe asili ya Mungu. Kama ulibadilishaka seksi yako ndugu yangu mpendwa, ujue jehenam inakungoya. Kama uko gay, uko lesbian, ujue kama lesbian ndugu yangu na gay, nakwambia jehenamu inakungoya ndugu yangu mpendwa. Mwanamke kukamata, alikuwa na maziwa inashuka chini, bakaenda bakamfanyia operation, bakamtilia maziwa ya mupya. Hivyo vyote ni machukizo mbele za Mungu, ni madalili za kuja kwa Masia. Banakamata, banatosha, banaongeza visusu, banaongeza makalio, kufanya maoperation za visusu. Ndugu yangu mpendwa, hivyo vyote ni dalili. Daniel aliviona, ni mambo yaliandikwa katika maandiko kuwa ni maarifa ambayo wanadamu watakuwa nayo. Shetani atawapatia maarifa ya ajabu ya ajabu ya kukamata mwanamke, kumpatia makalio, kumupatia visusu, kumupatia mwanamke maziwa, kushanje seksi, kushanje sura. Sura ilikuwa na buzee, bara igeuze inakuwa ya nani, ya young. Ndugu yangu, hiyo yote ndugu yangu ni machukizo mbele za Mungu. Mimi nitasema, Mungu ananiambia niwaambie, kama uko mwanamke ambaye ulikamata ukageuza makalio yako, ukakamata katia visusu, bakakuongezea maziwa, ndugu, jehenamu inakungoya. Wewe uko mbali na Mungu, hauna uhusiano na Mungu tena. Tena Mungu anasema hiyo yote ni maarifa, ni mambo hivyo yote siko naiona ndugu yangu mpendwa. Vyote kuna viona batu biko ndaka kufanya operation, baba bataki kuzeeka, banajigeuza, wanajibadilisha, midomo kuvimba, sijui nini na nini. Hiyo yote ndugu yangu haiko maendeleo ya dunia, ni mambo ambayo shetani alileta kuwa wanadamu, kudetui wanadamu, ili wanadamu wamuasi Mungu, wanadamu wamuasi Mungu, wakatale ile uungu wa Mungu kisa aliwaumba. Wanawake kujipakaya maprodui, kugeuza maskini, kujifanya kuwa mzungu, kukamata babinini, kukunya binini, kugeuka kuwa Mwarabu, sijui nini, wana wako mweusi. Ile yote Biblia nasema maarifa itaongezeka. Oh Mungu wangu, Mungu atusaidie. Ni maarifa ndugu yangu, tuko wakati wa mwisho, wakati wa mwisho. Nikoneshe na kingine kitu, maseparation, madivorce mu manyumba, madivorce mu manyumba, ndugu mpendwa. Mathayo 24 mstari wa 14 nasema nini?
Na kwa sababu ya kuongezeka wengi, upendo wa wengi utapoa. Angalia ndugu, leo upendo hauko tena. Angalia madivorce gisi iko mumanyumba, madivorce ziko mingi sana, watu kuachana, maseparation, madivorce iko mingi munyumba. Angalia gisi shetani anaingia. Hiyo yote ni madalili za kuja kwa Masia. Ndugu yangu mpendo, unakuta mama na baba wako munyumba wanekana nyumba moja, mama anakuambia seme mimi naikala tu na wewe kwa sababu tu ya watoto. Ndugu, upendo gani huko? Na Mungu anatuambia tuwe na upendo. Hivyo vyote ni dalili ya kuja kwa Masia. Ndugu yangu, na pia kukuonesha dalili hizo, unakuta mama na baba hawachangi chumba moja, wanaikala nyumba moja, mama analala huku, baba analala huku. Hiyo yote ni madalili za kuja kwa Masia. Ndugu yangu, madalili za kuja kwa Masia. Divorce unaona iko mingi sana, watu hawana upendo. Biblia inatuambia nini? Mathayo 24 mstari wa 14, upendo wa watu utapunguka. Ni upendo wa Mungu, watu hawatampenda Mungu. Leo hii unaona watu kuita watu kuomba ni kumpaka kuwakumbusha. Sikia nikwambie, hiyo yote ni nini? Ni upendo wa watu umepunguka. Hakuna upendo wa watu katika wanadamu tena, hakuna. Ni madalili za kuja kwa Masia. Watu wanawaita kuomba ni mpaka kumkumbusha, anakwambia nikumbushe. Sikia nikwambie, kuomba ni kuongea na Mungu. Lakini mwewe anataka mpaka akukumbushe kwenda kuongea na baba yako. Hiyo yote ni madalili za kuja kwa Masia. Batu hawapendi Mungu, batu hawapendi kuomba, batu waishaacha Mungu, imani zao ishapotea, wameshakuwa mbali, wamejichanganya. Hivyo vyote ni madalili za kuja kwa Masia. Ndugu yangu, usione hiyo mambo kwa kimwili, angalia hiyo mambo na uende ukimbie mbio haraka sana kubibilia, useme Biblia inasema nini? Haya mambo yenye niko naona, Biblia inasema nini? Ndugu yangu mpendwa, divorce, watu kuachana. Watu walikuwa wanapendana, watu walikuwa na watoto wawili, watatu, wanne, lakini divorce na viko vizuri na wanaikala mzuri na wanaitwa Wakristo na wanachana. Divorce inakuwa mingi sana, sababu ni mambo ambayo ilisemekana, ni unabii, ni unabii ndugu yangu. Hiyo madivorce kunaona batu kuachana, upendo uko muwatu na upendo kwa wanadamu, wanadamu hawapendani. Unakuta bwana anapatia sumu bibi yake kwa sababu ya kubeba lupango, kwa sababu ya kubeba nyumba. Oh, Mungu aturumie, Mungu atusamee. Yo huzuni sana, ni wakati wa mwisho kwa wanadamu, hakuna upendo tena. Unakuta ndugu na ndugu wanakulana, ndugu na ndugu wanapigana kwa sababu ya parcele na kuana. Ndugu anaenda kwa mfumu kwa sababu ya kuua ndugu yake, sababu ya parcele, sababu ya vitu vya dunia, anampa ndugu yake sumu. Angalia wanazuruma batu, kuzurumu, unazurumu batu bebiko na maparcele yao balitosha yasho yao wakakini batu. Angalia mazurumu ya watu. Upendo wa watu umepunguka, na kwa watu na kwa Mungu. Watu hawampendi Mungu, watu hawataki Mungu, watu hawataki kutafuta Mungu, wanapenda anasa ya dunia, wanataka mambo ya dunia. Ndugu yangu, yoyote ukiona ni masign, ni madalili za kuja kwa Masia. Ndio maana la watu hawapendani, hakuna tena maoneo ndani ya ulimwengu inakuwa mingi. Wamaskini hawana tena sauti. Masikini kama una kitu, you are nothing. Oh, Mungu aturumie. Hizo zote ni madalili za kuja kwa Masia. Nikuonesha na kingine kitu, watoto. Yo, batoto yetu, angalia watoto gisi wanaribika. Batoto hawana adabu, batoto hawaheshimi tena wazazi yao, batoto hawana adabu. Unakuta mtoto anakwambia mama, you don't know anything, wewe hujui kitu. Mtoto anakwambia wewe mama haujui kitu, yeye ndo anajua. Hizo zote ndugu yangu ni sinye za wakati wa mwisho, watoto kukosa kuheshimia wazazi yao, watoto hawana adabu, hawaheshimii wazazi yao. Ngwani kusomee katika maandiko ya Mathayo ya 2 Timothy chapter 3 verse 2 to 7 inasema nini? Mimi napenda neno la Mungu. Kila kitu chote nataka kukuonesha kiko ndani ya maandiko. Nikusomee, ni maandiko marefu, lakini wewe onde usome. Atasema inaandika nani? Paulo anamwambia, anamwandikia Timotheo, anaambia Timotheo, nataka kuonesha siku za mwisho utakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda, Batu kujipenda, wenye kupenda fedha, pesa, pesa, pesa kuzidi Mungu. Yo, wenye kujivuna, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiosii wazazi wao. Watu wasiosii wazazi wao, njoo hiyo batoto yetu. Batoto ya ime siku uko naona mtoto iko natukana mama yake, uko naona mtoto ana adabu, mtoto aheshimi mama yake, mtoto kuzarau mama yake, mtoto anakwambia hakumbuki kama mama alimzali mutia miezi 9 mtumbu. Angalia kisi watoto vya abana adabu, hawana akili, mtoto anakuikalia kukutukana. Hiyo yote ndugu yangu, hiyo yote ni masinye, ni madalili za kuja kwa Masia. Ona gisi watoto hawana adabu, ona gisi watoto waheshimi wazazi wao, ona gisi watoto wanajikomporte, ona comportement ya watoto. Batoto hawapendi Mungu siku ya leo, batoto hawataki kihubiri mtoto wako, mtoto wako anajua, I know, I know, mimi najua. Yo Yesu Kristo Mungu wa Abrahamu, utusaidie. Ile yote kuona ni dalili za kuja kwa Masia. Ingine kitu nikoneshe mavazi, mavazi, mavazi. Wanawake mnavaa mavazi yenye mko mnavaa. Angalia mavazi mko mnavaa ndani ya kanisa, mavazi watu wanavaa. Angalia gisi watu wako wanatembea buchi. Ndugu yangu mpendwa, watu ambao kwa Bulaya uko naona pa Bulaya gisi watu wanavaa kola skin jeans. Ndugu yangu, angalia gisi mko navaa tight, skin tight, tight. Uko natoka nje na tight ndugu yangu, tight inaonesha maumbile yako yote, na watu wanapita barabara sawa tu. Ndugu yangu, hivyo vitu kiona ni dalili za siku za mwisho, dalili za kuja kwa Masia. Batu kuvala buchi ndani ya kanisa, kuvala buchi, kuvala mangoza kubabana, kuvala mangoza kuacha maziwa, kuvala ngoza kuacha viuno vyao, kuonesha viuno, kuonesha maviuno vyote. Ndugu mpendwa, hayo yote ukiyaona ujue kama ni wakati wa mwisho. Mavazi watu biko navala mukanisa, watu mbele za Mungu jinsi wanamuvalia kitu. Mimi nashangalaga sawa, takuita kwa interview utavala saa mie hapa, lakini kwenda kukanisa batu wanavala kabuchi. Suko naona gisi watu biko navala buchi mukanisa, batu biko navala buchi. Ukibambia, ukianza kuambia mambo ya kuvala kujisitiri, batu wanasema Biblia inasema muvale mujisitiri, wanawake, wanawake mujisitiri. Mwili wako sio mwili wa imbwa zote zione mapusi, vitu vyote makuku sijui manjiwa zione mwili wako. Mwili wako mwenyewe anaposha kuona ni bwana yako tu. Kitu chenye kiko ndani ya mwili yako mwenyewe anaposha kukiona ni bwana yako. Lakini angalia Wakristo wa leo, mambo gisi muko, gisi munavaa. Bakristo wa leo mnatia huruma, mavazi mnavaa. Tukisema hivyo wanasema oh, mnasema sema hiyo ni ushenzi. Haiko ushenzi ndugu yangu, ni dalili za kuja kwa Masia. Ukia mwanamke ambao unavaa uchi, ni mwili wako ni kuonesha nje, mwili wako sijui maziwa yako, visusu vyako kuvionesha batu wakuone. Ndugu wewe nakwambia Jehenamu inakungoe, hakuna ufalme wa Mungu taona. Ndugu yangu mpendwa, ukiwa mtu ambao unaangusha wanaume kupitia tu mavazi yako, mangapi uliangusha ndugu? Pitia mwenendo wako, kupitia mavazi uko navaa ndugu, ya mavazi maseksi ile yote ndugu, hakuna ufalme wa mbingu taona, hautamuona Masia, hautamuona Masia. Hiyo yote ndugu, ukiona mavazi hiyo ni maasi, maasi, maasi. Wanadamu wamemuasi Mungu. Ni mambo ambayo ndugu yangu mpendwa inatuonesha kama hapa Masia iko mbali, Masia iko nakuya, Masia iko mbali ndugu yangu. Ni dalili za wakati wa mwisho, wakati wa mwisho ndugu. Angalia hiyo mavita na vita ziyakuja, hamuyaona vita na bado vita ziko zinakuya ndugu yangu mpendwa. Hivyo vyote vinatuonesha tunafika kumwisho ndugu. Unangoya nini sasa? Unangoya nini ndugu yangu mpendwa? Si upige macho ndugu. Mungu amekupatia akili, amekupatia knowledge ya kuangalia nani dalili za wakati wa mwisho. Angalia mambo yote, ni kitu gani kinabakia?
Unangoya nini mpendwa? Unangoya nini kuokoka? Unangoya nini kuokoka ndugu? Unangoya nini kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako? Unangoya nini ndugu yangu mpendwa? Unangoya nini? Unasubiri nini ndugu yangu? Tunafika kumwisho. Yesu anasema nakuya kuchukua kanisa langu, anakuya kuchukua kanisa lake, anakuya kuchukua kanisa lake. Wakati wa mwisho umefika. Unyakuo unataka kukuya, tuko kumwisho ndugu, hatuna wakati ndugu. I don't even think tuko na ingine miaka ya kuisha hata 20. Hapana ndugu, wakati muda umekwisha. Tengeneza maisha yako, tayarisha maisha yako ndugu yangu mpendwa, jichunguze ndugu yangu, angalia maisha yako ndugu, pokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, badilisha mwenendo wako, badilisha mavazi yako, mapito yako. Watoto mwokoke, watoto mtafute Bwana kuwa mwokozi wa maisha yenu. Watoto mwende mpatizwe, mtafute Yesu, muokoke. Bibi na bwana muache mabishano munyumba, bibi na bwana muache. Kama ulikuwa mwanamke ulishajiseparate na bwana yako, unalala kwa ile chumba na wengine analala huku, mko mnafanya mambo yenye haifai, mko mnafanya masex yenye haifai ndani ya chumba chenu. Ndugu yangu, Mungu ananiambia nikwambie siku ya leo, badilisha hiyo mambo, acha hiyo mambo ndugu yangu, utahukumiwa, utahukumiwa. Jehenamu inakungoya kama uko mtu ambaye unachafula kitanda chako. Mambo kunafanya ndugu yangu ni mambo ya kumchukiza Mungu. Biblia inasema seme mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, mwenye ataharibisha ile hekalu atamwangamiza. Usiharibishe hiyo hekalu ambayo ni mwili yako ndugu yangu, kwenda kukamata kufanya matumizi ambayo sio matumizi Mungu alikwambia ufanye, we ukabadilisha ile matumizi ya Mungu ukafanya matumizi yako. Ndugu yangu mpendwa, hiyo yote ni machukizo, machukizo ndugu yangu, badilisha ndugu. Mungu anasema iko naona machukizo yote. Kweli unaitwa Mkristo, lakini umejibadilisha matumizi ambayo halali, matumizi halali umeibadilisha ndugu yangu. Mungu anasema jehenamu inakungoya. Tubu, badilika, badilika, sababu Mungu anasema wakati atakuja asikukute ndugu yangu mpendo uko mwa uchafu, asikukute uko maisha ya usharati, uko maisha ya dhambi, maisha ya giza, maisha ya kumchukiza Mungu. Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu, jitahidi mambo yote, angalia ukuwe nayo hange, ukwe nayo hange. Tumia simu yako ni mzuri, sio mubaya, lakini usiwakie 24 hours 24 uko tu kuma telefoni. Tumia telefoni sawa, jia communication ni sawa, lakini sikutawale ndugu kuikala kuangalia batu wamevala buchi, kuangalia manani batu wenyewe wanavala buchi, kuangalia vitu wenyewe vifai vya kuchukiza Roho Mtakatifu, vya kuchukiza spiriti yako. Ndugu, jitahidi usikuwe busy 24 hours ku telefoni, 24 hours ku vitu vya dunia vya kupita. Mungu anasema mubadilike, mubadilike, sababu na kuya kuonesha ni dalili za kuja kwa Masia, na kuya kuonesha ni dalili za kuja kwa ni dalili hizi. Mutamukiona hiyo mambo mutambue kuja kwa Masia kuko karibu. Matetezi ya vita mko naona, mko unasikia mavita fasi yote. Angalia maekonomi, ekonomi gisi inakufa, ma climate change, ile yote ni mambo ambayo. Angalia mamvula, angalia watu iko napoteza, mama iko na matetemeko ya dunia. Mambo yote muoni wa ndugu. Biblia inasema munasikia lakini hamusikii, munaona lakini hamuoni. Hiyo mambo yote ni masaini ya kuja kwa Masia. Sitachoka kuambia ndugu, mimi ni chombo Mungu ananiambia niwaambie Masia iko na kuya. Dalili za kuja kwa Masia ni hizi imeshakuwa tayari. Tuko katika siku ya wakati wa unabii, tunaishi munabii ndugu yangu, tunaishi wakati vile vitu vyote vilisemekana 2000 3000 years ago, njoo wenye tuko tunaishi ndugu. Sasa ndugu, pokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Pokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Badilisha maisha yako, okoka. Ndugu, talia na kusiaga meno wakati Yesu atakia kuchukua kanisa lake, wakati parapanda Yesu itakuya. Ndugu yangu, Mungu anasema sitaki hiyo siku ibajilie kama siku yenye hamjui. Ndio maana iko nasema lalamika, ndio maana iko nasema anatuambia tuambie Tuambie usiku na mchana, kuonesha dalili, kuonesha kuja kwa Masia, ili muwe tayari, ili ujitayarishe. Kwa nini nasema hii mafundisho, naleta hii neno? Kwa sababu ndugu yangu, ikaa chini uangalie na wewe, soma neno la Mungu, ingia mu Biblia, ona vitu viko, kisha sasa wewe ujichunguze maisha yako ili ubadilishe maisha yako. Kristo asikuye kukukutana uko katika madistraction ya ulimwengu, uko katika distraction ndugu. Kama ulikuwa mtu mwenye uombaki, omba tena zaidi. Kama ulikuwa mtu ambao ufungaki, ongeza siku yako ya funga tena zaidi. Kama ulikuwa mtu ambaye au kufungaki, tengeneza maisha yako usiku na mchana, ili Masia akikuja akukute uko tayari. Basi Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Baba, asante kwa neno lako. Naacha watoto yako mikono yako. Umenipa hii neno nilete kwa watoto yako Kristo. Ninawaombea kila roho inasikia hii neno Baba. Baba, umoya wawili wakienda tu mbinguni, mimi niko sawa. Jesus, mimi ndaleta hii neno na naileta Bwana. Gusa huyu mama, gusa huyu baba. Basaidie Mungu, wafungue macho. Yesu umenifungua mimi macho kunionyesha dalili za siku za mwisho. Nao pia wafungue macho Kristo, ili wawe tayari na kujitayarisha kuja kwako Kristo. Na kushukuru Baba, gusa huyu mama, gusa huyu baba, gusa huyu kaka, umsaidie abadilike. Mungu wangu, mtoshe mugiza. Kama alikuwa anafanya mambo yenye kupendezi, Baba msaidie. Kama alikuwa mugiza, mtoshe mugiza. Kama alikuwa baba yangu munje yenye ikupendezi, muondoe, musaidie. Sio uwezo wake, hataweza. Yesu wewe ndio unaokoaka. Mimi na upiri, lakini mwanaokoa ni wewe, mwanafungua ni wewe, mwanagusa ni wewe. Mimi ni chombo, ni instrument tu. Jesus, asante, wewe ni Mungu. Asante kwa neno lako. Uhimidiwe ni Mungu mwema na utaendelea kuwa Mungu. Pitia jina la Yesu Kristo, Mwokozi wa maisha yetu, nakushukuru nasema amen.